Mazoezi yamemalizika katika uwanja wa shule ya sekondari Kigoma, na niko hapa na defender wetu Ukuta Weriko, ama unaweza kumuita beki mbavu, vile tu ambavyo wewe utaamua kumuita kitasa wa Singida Fountain Gate Mangalo. Alikuwa injured lakini anarejea mchezoni na anarejea uwanjani. Bila shaka utakuwa umemisi na umemisi kumuona, lakini pia umemisi kumsikiliza. Atatuambia kuelekea mchezo wa Mashujaa wamejipangaje kama wachezaji, lakini yeye kwa upande wake anajiandaaje na amejipanga vipi kuelekea kwa kabili Mashujaa kutoka Kigoma. Mambo vipi kaka?
Mambo fresh tu.
Hongera kwanza.
Asante.
Kwanza kabla ya yote watoe wasiwasi mashabiki wa Singida Fountain Gate kwamba uko fiti, waambie chochote kwanza.
Ya, binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa na sasa nimerudi kazini. Ni wajibu wangu sasa kutimiza majukumu yangu ambao kwa muda mrefu watu walinimiss. Naamini kwa sasa nimerudi, kilichobaki ni kutimiza wajibu tu. Wasiwe na wasiwasi, tumerudi japo ligi imekuwa ni ngumu. Sisi kama wachezaji jukumu letu ni kuhakikisha kwa sasa tunaanza kupambana na kuhakikisha tunazirejesha zile furaha ambazo wana Singida walizoea.
Okay, kuelekea sasa mchezo wa Kigoma siku ya Jumatatu, unawaahidi nini mashabiki wa Singida Fountain Gate na watarajie nini kutoka kwako baada ya kukaa nje kwa muda mrefu?
Kikubwa watarajie mazuri. Naamini kadri walivyokuwa wananifahamu na sasa waamini bado mambo mazuri yapo. Kikubwa wawe na imani. Sisi tumekuja Kigoma, tumekuja kutafuta pointi 3 na naamini nitazipata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kikubwa dua zao na support yao ndio kitu muhimu kwa sasa.
Ni muda mrefu kidogo hujacheza ligi kuu ya Tanzania, lakini pia hujacheza kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate. Ikatokea ukapata nafasi ya kucheza siku ya Jumatatu, wewe kama mchezaji, tuambie namna ambavyo utakwenda kuwanyoosha kidogo Mashujaa.
Kikubwa mimi mwenyewe binafsi mchezaji nilivyokuwa nje nilikuwa naumia kiasi fulani kwa sababu hii ni kazi yangu na hii ni timu yangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nilikuwa natamani sana kurudi uwanjani, ila kwa sasa nasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ategemee mambo mazuri. Mimi kama mchezaji nimerudi, naamini nitafanya vizuri zaidi tofauti na pale nilipoishia.
Chochote kuelekea siku ya Jumatatu, waambie neno lolote basi, kwa kulingana na kwamba tumetoka kusare katika uwanja wetu wa nyumbani, tuko away, basi watoe wasiwasi mashabiki wa Singida Fountain Gate.
Kikubwa mimi niwaombe tu wawe na imani na sisi. Tumekuja huku sisi, jambo ni moja lilotuleta, kisha napata pointi 3. Kikubwa wao imani yao, dua zao ndio kitu kizuri kwetu sisi. Sisi kama wachezaji hadi sasa bado tunaendelea vizuri na mazoezi na naamini inshallah kwenye mchezo huu tutapata pointi 3.
Kila la heri kaka.
Amin.
Kama Kitasa akasema tunapata pointi 3, mimi ni nani nibishe? Tukutane YouTube ya Big Stars TV kuhakikisha kwamba unaweza kupata matokeo yote pamoja na update zote ambazo zinaendelea katika kikosi chetu cha Singida Fountain Gate. Subscribe, like na comment, lakini usisahau kushare ili usipitwe na chochote ambacho kinaendelea Singida Fountain Gate.